Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2016. Tunakutana tena katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Waislamu kote nchini leo wameungana na Waislamu duniani kote kusherehekea sikukuu ya Eid el-Hajj, huku wakihimizwa kuungana na kuwasaidia waliokumbwa na tetemeko la ardhi mkoani Kagera. Dr. Bahem amehudhuria katika ibada hiyo na kuandaa taarifa inayosoma kwako na Tamim Adam.
Ni mamia ya Waislamu waliokusanyika katika makao makuu ya BAKWATA jijini Dar es Salaam hii leo katika ibada ya Eid al-Haji ambayo ni hitimisho la hija kwa waumini wa dini ya Kiislamu kote ulimwenguni. Sheikh Abubakari Zuberi ni mufti mkuu wa Tanzania, akatumia siku hii kuelezea matukio ya kijiografia kama vile kupatwa kwa jua na matetemeko ya ardhi kama matukio yanayowakumbusha watu kumrudia Mwenyezi Mungu.
Wale ambao wamelaaniwa, kanu la yatanahuna an munkarin faalu, walikuwa hawakatazani juu ya jambo baya, jambo ovu walilolifanya, hawakatazani, ndio Mwenyezi Mungu akawapelekea. Sasa inapotokea vitu kama hivi, haraka sana turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu atuepushie na majanga kama yale.
Kupitia baraza la Idi lililofanyika katika makao makuu hayo ya BAKWATA, baraza hilo likatangaza kuanzisha kitengo kitakachojulikana kwa jina la House of Knowledge kitakachotoa elimu maalumu kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika maeneo mbalimbali nchini.
Kuhusu uzinduzi wa kitengo cha ilmu ya dini cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kilichopewa jina la Darul Maarifi au kwa lugha nyingine House of Knowledge, nyumba ya maarifa.
Akiwa katika sala ya Eid al-Haji viwanja vya Mwembe Yanga Temeke jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatumia siku hii kutoa wito juu ya tetemeko la ardhi lililoukumba mkoa wa Kagera.
Jana alitoa wito kwa Watanzania wote kutambua tatizo lile la ghafla na watu wamepoteza nyumba. Yeyote mwenye chochote tuungane nao kuweza kuwasaidia, kuwawezesha kuwapa uwezo wa jambo hili ili waweze kupata mahali pao pa kuishi kila siku.
Mbali na wito huo, Waziri Mkuu anatoa rai kwa viongozi wa dini nchini kuendelea kusisitiza umuhimu wa kudumisha amani iliyopo nchini.
Tunalo jukumu kubwa sana la kuendelea kusisitiza uwepo wa amani na utulivu kwenye nchi yetu. Jambo hili ni muhimu na litaendelea kutulinda na kumfanya kila Mtanzania kufanya majukumu yake akiwa na uhakika kwamba ataamka asubuhi, atarudi nyumbani, atakuta familia yake wote wakiwa salama.
Uongozi na wafanyakazi wa kampuni ya Clouds Media Group unawatakia waumini wote wa dini ya Kiislamu nchini na kwingineko duniani Eid Mubarak.
Huko mkoani Kagera, sikukuu ya Eid el-Hajj imesherekewa katika hali ya majonzi kufuatia wakazi wa mkoa huo kukumbwa na tetemeko la ardhi ambalo limesababisha watu 16 kupoteza maisha. Benson Jacob na Salum Mwenye Mkuu wameandaa taarifa inayosomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Siku hii ambayo waumini wa dini ya Kiislamu wanaungana na wenzao ulimwenguni kusherehekea sikukuu ya Eid el-Hajj, kwa mkoa wa Kagera hali imekuwa tofauti kutokana na watu kukumbwa na tetemeko la ardhi ambalo limejitokeza zaidi ya mara moja. Katika ibada ya Waislamu iliyofanyika katika viwanja vya Kashai mjini Bukoba, iliyoendeshwa na Imamu Musa Abed, amesema huu ndio wakati wa kujiandaa kutubu na kutenda mema hata siku itakapowadia asiwepo wa kulaumiwa.
Buithu ana wa saati kahatain wa ashara bisababati wal wusta, kwamba mimi Muhammad nimetumwa hapa ulimwenguni na kiyama tuko hivi, akaashiria kwa kidole cha kati na kidole cha shahada, akimaanisha kwamba kumebaki muda mfupi.
Clouds TV pia imefika katika kituo cha kulelea watoto yatima Uyacho kilichopo mjini Bukoba, ambapo mama mlezi wa watoto hao amesema sikukuu hii ya Idi imewakuta kwenye majonzi kwa kutokuwa na sehemu ya kulala pamoja na chakula.
Bahati nzuri nimepata wafadhili wa kunisaidia watoto wawili watatu. Sina chakula, sina sukari, sina mchele, sina unga, sina nini.
Kwa kweli siku hii imetujia, lakini Tunaisherekea, lakini si kwa kawaida wala si kwa furaha kama ambavyo tungekuwa tunaisherekea kama tulivyowahi kusherekea siku zingine.
Sikukuu ya Eid el-Hajj husherehekewa na Waislamu wote duniani baada ya kumalizika kwa hija huko Maka, ikiwa ni moja ya misingi ya Kiislamu.
Kwa habari hii ya sikukuu ya Eid el-Hajj pamoja na tetemeko la kule Kagera, nitasoma maoni yako punde. Licha ya mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuzima simu bandia, uchunguzi uliofanywa na Clouds TV umebaini bado wananchi hawana uelewa wa kutosha kuzitambua simu hizo. James Liatu ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Hapa ni katika soko la Kariakoo, mtaa wa Kongo, mtaa wenye maduka mengi ya simu za mkononi, na hii ni moja ya njia inayotumika kuvutia wateja.
Simu ya bei nafuu kabisa, shilingi 20,000. Simu ina line mbili, ina sehemu ya kushoboka mkadi, na redio na tochi.
Juni 16 ilikuwa ni siku yenye machungu kwa wananchi waliokuwa wanamiliki simu bandia baada ya kuzimwa kwa simu hizo na serikali, na sasa imepita zaidi ya miezi miwili tangu kutekelezwa kwa zoezi hilo. Hata hivyo, bado uelewa wa wananchi kuhusiana na simu bandia inaonekana kuwa changamoto kubwa.
Mimi binafsi namba ya kuhakiki kujua simu fake au original sifahamu.
Kuhakiki kwangu ni kwamba nitakavyoweka line, nitakavyokuwa nimeongea na bosi wangu ambao ndio mwenye duka kwamba bwana, hii simu yako iko vipi, iko poa.
Kabla ya tarehe ya kuzimwa kwa simu bandia, kilio kikubwa cha wafanyabiashara wa simu kilikuwa ni uwepo wa shehena ya mizigo ya simu ambazo ni bandia. Je, simu hizo zimeenda wapi au ndio zinaendelea kuuzwa sasa?
Yaani zishatupwa, yaani kutupwa ndio kuuzwa kwa bei ya hasara sasa. Zambia, Burundi.
Kuna wengine wamepeleka nje ya nchi, kuna wengine ni hasara tu walikuwa wanatupa mizigo. Kwa hiyo yani kuna wengine ni matoi tu, watu wanashatupa mtaani huko wanamwaga huko, ndo kama hivyo watu wanauziwa kama makanyaboya.
Tumezungumza na meneja mawasiliano mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Innocent Mungi, ambaye anaelezea jitihada za serikali katika kukabiliana na tatizo la simu bandia.
Swala la kwenda kuhakiki kwenye maduka lina watu ambao wanafanya hivyo kwa mujibu wa sheria na kadhalika. Sisi kazi yetu kama mamlaka ya mawasiliano ni kuhakikisha ule mtambo wa CAR wa kuweka namba tambulishi za simu unafanya kazi.
Wakazi wa kijiji cha Kewanja Nyamongo wilayani Tarime mkoani Mara wamejikuta wakikosa makazi na kulala nje ya nyumba hizo baada tu ya nyumba 11 za nyasi kuteketea kwa moto, huku chanzo cha matukio hayo ya uchomaji wa nyumba kiwa hakijafahamika. Karoli Jacob yeye ametembelea kijiji hicho na kuandaa taarifa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa maeneo hayo wameeleza kusikitishwa na tukio hilo baada ya makazi yao kuteketea kwa moto uliozuka, huku chanzo chake kikiwa hakifahamiki.
Ni jambo ambalo limefikia hatua ambayo sasa ni wakazi wa eneo hili tumepata shida kubwa sana. Hata hapo tulipo watu tulio na nyumba za majani, vyombo vyote vimetoka nje. Hata jana vilinyeshewa kulingana na kamvua haka.
Hizi nyumba zetu zinazoungua zinaungua ni nyumba za nyasi zisizo na sola, zisizo na umeme jirani.
Akithibitisha kutokea kwa matukio hayo ya kuchomwa kwa nyumba hizo 11, Mtanzania Omtima ambaye ni mwenyekiti wa eneo hilo la kijiji cha Kewanja anaeleza.
Tembelea maeneo yale, tulifanya kikao na wanakitongoji wale pamoja na wanakijiji jirani, bado kukawa kuna sintofahamu nini chanzo cha matatizo hayo, kwani tayari mpaka sasa nyumba 11 zimeishateketea.
Zote zimeanzia nje juu ya nini? Maana kuna mtu anachoma akiwa nje. Hizi nyumba sio kwamba zilikuwa zinaungua kwa kutokea ndani.
Serikali wilayani Tarime kupitia halmashauri ya wilaya hiyo imetoa kiasi cha shilingi milioni 2,200,000 kusaidia wahanga 11 wa nyumba hizo zilizoteketea kwa moto.
Kampeni ya Fursa Ongeza Thamani imeendelea kutoa elimu ya biashara kwa wananchi kutoka maeneo mbalimbali nchini. Na sasa ni zamu ya wakazi wa mkoa wa Singida. Azizi Kendamba ameandaa taarifa inayosoma kwako na Salema Sud.
Nilionekana nimetokea Dar es Salaam, kwa hiyo wale Waha na Wamanyema walikuwa wanitaki, wananipeleka kwenye mabehewa ya kahawa ambayo yanatoka kwenye meli, ukidondoka tu kwenye maji. Lakini ile kazi haikuwa na uhakika, kwa sababu unatoka mbali unakwenda mpaka Kibirizi, alafu mnajipanga mstari namna hii.
Huyu ni mwanamuziki Mrisho Mpoto maarufu kwa jina la Mjomba, akielezea historia ya maisha yake ilipotokea hadi ilipofikia sasa, ikiwa ni moja ya historia inayowavutia wengi tangu alipoanza kuzunguka katika kampeni hiyo. Akizungumza na Wanasingida waliojitokeza kwa wingi katika kampeni hiyo inayokwenda sambamba na msimu wa Fiesta mwaka 2016, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Iramba Yahya Nawanda amewataka vijana kujifunza kufanya biashara katika mifumo mbalimbali.
Sasa wewe unafikiria tu kila siku mfumo ulionyooka mmoja tu. Hapana jamani, tufanye kazi ambayo itatuletea tija nyingine nje ya kufanya kazi ambayo ni rasmi. Na uzuri wa serikali hii inakuruhusu pia kufanya biashara ambazo ni halali za kwako za kujiongezea kipato, kilimo pia.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Ruge Mutahaba amewataka wananchi wa Singida kutanua wigo wa biashara zao katika maeneo mengine ya nchi.
Ukikaa hapa, saa ingine ni kukaa na kufikiria watu 10, 20, hebu kwa nini msifikirie nenda Songea ukaanzishe vikundi? Nenda Njombe, hawana kitu chochote na nchi yetu hii kweli fursa ziko nyingi. Tatizo ni kwamba tukikaa sehemu moja tunaogopa kugeuka.
Evans Antoni ni mmoja wa vijana aliyefaidika na darasa la fursa kwa kuanzisha mradi wa kutengeneza t-shirt. Anaelezea namna alivyonufaika.
Nimeamua kudesign t-shirt zangu na kuzileta hapa kwa sababu cha kwanza nampenda Niki ambaye yuko ndani, ndio maana ikanifanya mpaka mimi niweze kuzibrand nije niziuze hapa.
Kampeni ya Fursa Ongeza Thamani inatarajiwa kuendelea tena mkoani Morogoro baada ya kumalizika katika mikoa ya Tabora na Singida.
Haya, wewe besti yangu, unajiongezeaje thamani katika maisha yako ya kila siku, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako? Kwa hiyo ni vema na vizuri kufuatilia kampeni hii ya fursa ili uweze kujiongezea thamani maishani mwako, alafu vitu vyako viweze kuwa vizuri zaidi. Jumuiya ya vyuo vikuu ya Chama cha Wananchi CUF tawi la Mlimani imesema inalaani kauli zilizotolewa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kwa madai kuwa zinalenga kuleta ubaguzi na vurugu ndani ya chama hicho.
Kwa hivi sasa
Taarifa ya Doto Bahem inafafanua zaidi.
Kwa hivi sasa ndiyo mwenyekiti rasmi ukizingatia katiba yetu. Sina mpango wa kuanzisha chama kingine chochote na wala sina mpango wa kwenda chama kingine chochote.
Msimamo huu wa aliyekuwa mwenyekiti wa CUF kisha kutangaza kujiuzulu Profesa Ibrahim Lipumba unawafanya wanachama hao wa CUF jumuiya ya vyuo vikuu tawi la Mlimani kujitokeza hadharani na kudai kauli hizi zinalenga kuchochea vurugu ndani ya chama hicho.
Tunaliomba Baraza Kuu na mamlaka nyingine ndani ya chama kuendelea kufanya maamuzi magumu ya kukijenga chama hiki pale inapobidi, kwani misingi na taratibu ya chama iliyowekwa kwenye katiba ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2014 lazima izingatiwe na kufuatwa vilivyo.
Katika hatua nyingine, jumuiya hiyo imeeleza kuunga mkono maamuzi ya Baraza Kuu la chama hicho ya Agasti 28 yaliyofikiwa huko Zanzibar, ambayo pamoja na mambo mengine iliamuliwa kuwasimamisha wanachama baadhi ya viongozi wake akiwemo Profesa Lipumba.
Kutokana na hali hii, Jumuiya ya Vyuo Vikuu CUF tawi la Mlimani, yaani UDSM, linalaani vikali fujo na kauli za kibaguzi zinazoendelea kufanywa au kutolewa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na baadhi ya wafuasi wake.
Aidha, jumuiya hiyo imewashauri wanachama wa CUF nchini kote kuelekeza nguvu zao katika kujenga chama na kujipanga kuelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Mshindi wa shindano la mchezo wa kubahatisha Mkeka Bet amekabidhiwa zawadi yake ya pikipiki baada tu ya kuibuka mshindi katika shindano. Ni Malima Msila kutoka mkoa wa Lindi.
Nilivyoambiwa nilifurahi, lakini sikufurahi sana kwa sababu nilijua labda ni matapeli. Lakini baada ya jamaa akaniambia nirekodi sauti, baada ya kusikia kuna watu walinipigia kwamba wamenisikia Clouds. Kwa hiyo nikahisi kwamba ndio nikafurahi. Sikuwa na furaha hata mwanzoni, lakini nilifurahi baada ya kuambiwa na watu walisikia Clouds naongea.
Wateja wengine wa Mkeka Bet waendelee kubeti kwa nguvu zao zote, si umeelewa? Kwani bado tuna pikipiki nyingi sana na pikipiki hizi zitatolewa mpaka pale Fiesta itakapomalizika. Kwa hiyo mimi nimpongeze tu Bwana Malima hapo kwa ushindi huu, lakini pia ni encourage watu wengine wao pia wabeti kupitia Mkeka Bet iliyoje katika nafasi nzuri ya kuweza kushinda pikipiki na zawadi ya gari pia.
Haya bwana, kazi kwako kama unatafuta pikipiki, Unajua namna ya kufanya. Na kama ilivyo kawaida, Swaiba yako Mwewe siku zote jicho lake lenyewe huwa halifumbi, linatembea hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna jambo ambalo ameliona. Leo Mwewe na sikukuu hii jicho lake liko wapi?
Wakazi wa Mbezi Beach mpo? Leo Mwewe yupo mtaani kwenu na msidhani amekuja hapo kwa ajili ya kula sikukuu na nyie. La hasha, pilau yenu kuleni. Mwewe amekuja kutimiza majukumu yake tu kama kawaida yake. Sasa kwanza Mwewe anawapongeza kwa kujenga majumba mazuri mazuri. Ndiyo, anawapongeza, majumba yenu yanavutia kweli kweli. Kuna jambo moja Mwewe analiona kama haliko sawa hivi. Ndiyo, wakazi mnaoishi Mbezi Beach hamna barabara za mitaa, barabara zenu ni mbovu, mashimo mashimo tu. Kwa ufupi, barabara za kuingilia kwenye mitaa yenu ni mbovu. Hebu angalieni hapo. Ndugu zangu, Mwewe anatambua thamani ya kuishi maeneo kama haya, ndiyo maana vijana hukuita ushuani. Sasa mbona hali iko kama hivi? Washua mko wapi? Hakuna maana ya kujenga majumba makubwa kama haya halafu mnakuwa na barabara mbovu kiasi hiki, huku mkisubiri kudra za serikali kujengewa barabara za mitaa yenu. Ah, jamani, hii si sawa. Barabara hizi kuendelea kuwa kwenye hali kama hii, ni wazi kabisa mnashusha thamani ya maeneo yenu. Hebu jichangisheni washua basi. Mwewe ameliona hilo, amewaonyesha. Bila shaka washua mmeona, yeye anaruka zake Mwewe huyo.
Washua jichangisheni basi barabara iweze kukaa vizuri, alafu tufurahi zaidi. Huyo ndio Mwewe, na punde mimi na wewe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.